Hiyo wametambuliwa kuwa ni Ali Joba, mkazi wa jijini Tanga, na Rajabu Ramadhani, ambao wote ni madereva wa magari hayo makubwa, na utingo wa gari moja aliyejulikana kwa majina ya Mikidadi Hamis, ambao wote hadi jana usiku ndugu zao walikuwa bado kujitokeza. Wakizungumza na ITV katika eneo la tukio, baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema mara baada ya magari hayo aina ya Scania kugongana, yalianza kuteketea kwa moto wa mafuta baada ya tanki kupasuka pamoja na matairi ya mbele kurusha miale ya moto, na walipofika katika eneo la tukio walishindwa kuokoa kwa kuhofia maisha yao.
Kulitoka tulivyokuja hapa ikawa nani, kuna gari moja lilikuwa sijui na watu wanne, wawili, mmoja alitoka salama na mwingine alikuwa sijui kaumia kidogo. Alafu ule mwingine watu wakanani, akawa analalamika kwamba jamani nitoeni, jamani nitoeni, lakini ikashindikana.
Ndio waliokuwa sehemu ile kule, wale walioruka hao wawili hao, mwenzao akashindwa kumwokoa, na hivi hapa sasa watu ndio wateketea, tusikia vichwa vyalia. Tabaki tena tushukuru Mungu, tumekaa mpaka dakika ya mwisho, sasa ndio imeshindikana kuokoa.
Hata hivyo, mmoja kati ya wafanyakazi wa magari hayo ambaye alifika katika eneo la tukio muda mchache tu baada ya magari hayo kuteketea kwa moto, Bwana George Anton, amesema gari lao lilikuwa na mizigo ya wafanyabiashara mchanganyiko waliopo jijini Tanga na hakuna kitu chochote kilichonusurika kuanzia mizigo na mashine ya gari ambayo pia imeteketea kwa moto.
Gari imeungua yote yote jinsi unavyoona, hamna kitu chochote kilichobakia. Kwa kilichobakia ni hii tu basi. Ona mashine hamna kitu, kila kitu yote, kila kitu kimeteketea.
Imeteketea.
Ile kule nao imeua mtu mmoja.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Bwana Constantine Masawe, chanzo cha ajali hiyo kilitokana na ajali ya pikipiki na baiskeli katikati ya barabara hiyo kuu. Hivyo wakati dereva wa gari moja kubwa la mizigo lililokuwa likitokea Tanga kwenda Muheza alipokuwa akiwakwepa, alikwenda kugongana uso kwa uso na gari lingine la mizigo na kusababisha moto huo mkubwa.
Ilipofika pale Kilapula alikuta kulikuwa kuna ajali ndogo ambayo pikipiki ilikuwa imegonga baiskeli, na bahati mbaya hao mwenye pikipiki na baiskeli bado alikuwa amesimama katikati ya barabara wanabishana pale, na hilo gari liliamua kutoka upande wake wa kulia kuingia upande wa kushoto ili kuwa overtake hao watu, lakini ndio likakutana na hilo gari lilokuwa linatoka uelekeo wa Muheza na ndipo yakagongana uso kwa uso.
Kutoka hapa katika eneo la Kilapura lililopo hapa jijini Tanga, ni William Mngazija, ITV.